Chakula tunachukua zile nguo tuko nazo kwa mwili, kama hii nguo hii ninachukua naenda nao kwa maji, ninavua naye, ndio napata kasamaki kadogo, nakuja nichemshia nao watoto, ndio watoto wanakula, ndio chakula ile tunakula hapa ni samaki, nipate au nikose. Umbu hakuna mambo na kulala. Unafanya hivi mwanamke, mwanamume amejinyosha, tunasaidiana hivi mpaka asubuhi. Na sisi tumechagua serikali.
Ni hali halisi kwa kina mama kijiji cha Furaha wadi ya Chewele, ambacho Furaha imesalia kuwa jina tu, ila kinaya kwa hali ya maisha wanayopitia kwa sasa. Hii ni baada ya kuhamia kwenye kambi hiyo ikitoroka mafuriko ambayo amesomba kijiji chao na vijiji jirani. Katika simulizi zao, hofu kubwa ni lishe na afya ya watoto wao.
Baba njaa ametuumiza, homa ndio hii, watoto wanalala malaria, watoto hatuna njia, njia ni hiyo wewe ameona na macho. Bibiki kutoka hapa mpaka Bura ni shilingi 1000. Kwenda Bura hiyo kwanza, hiyo hatuendi, hatuwezi kwa ajili ya maji, maji ni hapa. Tunaogopa sisi, maana unaogopa mnyama, hasa hatuwezi kwenda huko. Lakini hizo naye shilingi 1000, 1000 mimi mama mzee kiasi hiyo, hata sina magoti, sina, siwezi kutembea, nitatoa wapi? Hatuna dawa yoyote ambao usaidizi. Maji ni chafu, matumbo watoto na hara, watu wazima anahara. Leo nyinyi ameona nyinyi, sisi kwanza ameshukuru, ameona nyinyi, amefurahia sana. Kama sisi ameona nyinyi, amefurahia sana. Sasa wa serikali atuokoe, serikali atuokoe, aondoke serikali atuokoe. Idadi watu uko hapa karibu 300 watu uko hapa, watu machanganyiko. Sasa wa serikali akuje atusaidie. Choo naye hatuna choo ya maana. Saa hii ndio amechimbwa, bado weka kitu, hatuna pahali ya kusajisaidia hata saa hii. Unasikia? Sasa kila mtu ajaondoke, serikali haone sisi, hajue sisi tuko hapa, hatusaidie. Yote kama mahema, kama ni neti, kama ni dawa, dawa ya maji kwanza, dawa ya maji tukimbilieni. Dawa ya maji tukimbilieni. Matumbo sasa, matumbo ameanza, matumbo ameanza.
Chakula hajapata, namna ya kwenda Bura Tana tumekosa, namna ya kwenda Bura East tumekosa. Kijiji kidogo hapa iko hapa anaitwa Pilijifonde karibu yetu, hata hii kijiji tumekosa chakula. Anasema hata sisi tumekosa namna ya kupeleka kuchukua manyata ration. Ndio amesema tumekosa. Sasa pesa mwenyewe hatuna, wengine anakamua kama wengine hakamui. Sisi kama mimi hata sina kuku nimekosa kitu ya kununua chakula. Saa hii hatuna neti, tumesumbua kwanza, umbu ndio imetusumbua, tumekula sana. Hata mtoto wangu saa hii ni mgonjwa, hata hii saa hii ni vile tumekula, na watoto pia anatapika hata usiku ajili hii umbu ametukula. Neti hatuna, nguo hata kufaa hatuna, nguo yote hata amechukua maji ni kitu kidogo, ndio wakati ametoroka ndio amebeba hii usiku. Kuna kitu ingine.
Tumefurika, juu ni hivyo, hata nyinyi mmeona, chini ni hivyo, kila mahali ni shida, kwenda huku ni shida, kwenda huku ni shida. Pesa yenyewe ilikuwa kidogo, yenye tumetumia ni hivyo. Hata saa hii njaa, vile naongea niko na njaa kweli kweli. Mtoto ni huyu wa kumnyonyesha, sina vile nitamnyonyesha mimi mwenyewe niko na njaa. Jirani wametusaidia mpaka wakachoka, hawana hata na wao, hakuna mahali ya kwenda. Wakirudi hivi ni maji, wakienda juu ni maji, maji yamefurika kila mahali. Kama hakuna magari njia ni mbaya, watumie ndege kutuona na watumie ndege kutupatia nayo msaada.
Kwa mujibu wa Adnan Mui, mmoja wa vijana waliojitolea kusaidia wanakijiji kuhamia sehemu salama, hali ya maisha imekuwa ngumu kutokana na mashamba yao kusombwa na maji, huku barabara zinazounganisha kijiji hicho na sehemu zingine kukatika na hivyo kufanya ngumu kupata huduma zote kwa njia ya barabara.
Hii njia ukiangalia vile iko hapa, haya maji yameenda mpaka Bura East, na ndio tegemeo ambaye hii barabara tunaenda mashambani nayo, tunaenda kutafuta chakula upande wa Bura, duka kubwa ziko huko, na hii njia ndio highway inaenda mpaka Manyatta. Kwa hivyo kwa ufupi, saizi imekata, hakuna mtu anaweza ingia kwa hii maji tena atamani kurudi kwa shamba yake. Na hii shamba kwa sisi watu hapa Mtoni ndio tegemeo letu, lakini kwa sasa shamba haiwezi tusaidia. Mimi kwa ombi langu nilikuwa naomba serikali ya Tana River, ya county government ya Tana River, His Excellency Mheshimiwa Godhana Gadai amekuja hapa, amekuja paka hapa IDP ya Furaha, akajua hali mambo vile ilivyo hapa. Hali iko mbaya na imezidi, si vile amekuja siku ile. Saa hizi watu wote imebidi watoke, wako hapa IDP ya Furaha. Na katika hii location kuna IDPs kambi 8. Tukianzia Shikadabu kuna IDP pale, wako over 500 household. Ukija Morokani kuna IDPs pale. Ukija Hosingo kuna IDPs. Ukivuka ngambo ya pili kuna Baleni IDP. Ukija kuna Mitobini IDP, kuna Shabaha IDP na Tune IDP. Kwa hivyo hizo sehemu zote ni vijiji zile ziko karibu, tukazikusanya, zingine vijiji 7, zingine vijiji 2, tukakusanya mahali moja ili kama kuna usaidizi wote itambulike kwamba hawa jamaa wako mahali moja, mahali fulani. Si kusema ni mambo na kijiji sasa. Saa hizi vijiji vingi vimekusanyika mahali moja ili kurahisisha kujaribu kusaidiana na serikali, misaada ifikie kwa pointi moja, isaidie wengi. Ikifika mahali moja inasaidia wengi.
Wanakijiji sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti na wahisani kufikisha msaada kwao kwa njia ya ndege, kwani hawana imani na njia nyingine yoyote msaada wa lishe na vifaa vingine muhimu kuwafikia.
Na hii mambo ya chakula inakuja inapewa watu tu, haieleweki ni watu gani na kwa wananchi haifiki. Hiyo kwanza tunataka serikali waikate hiyo kitu, sababu hapa kutoka juu kutoka Buratana hakuna gari itapitia hapa, ama hakuna chakula yote inaweza kutufikia. Labda serikali ya kaunti ama serikali kuu ikiwezekana watumie helikopta ya kusafirisha chakula kufikia mwananchi mahali iko.
Dennis Maithia, KYTV, kijiji cha Furaha, wadi ya Chewele.